أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن للمتقين مفازا. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kuwepo katika nyumba zake hizi tukufu kwa ajili ya kukumbushana yale yaliyokuwa wajibu katika dini yetu, vile vile kufahamishana yaliyokuwa ni haramu na ambayo si katika dini yetu, ili kila mmoja apate kuifahamu dini yake. Ikiwa ni mwendelezo wa darasa zetu hizi, wiki iliyopita tulizungumza baadhi ya hadithi, lakini hadithi yetu ya mwisho ambayo hatukuimaliza lakini tulianza nayo ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameielezea, ambayo ni hali ambayo tuko nayo leo, ambapo leo mwenzetu ametangulia na kesho ni mimi au wewe. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kwa hiyo ni juu yetu sisi sote, kila mmoja ajitathmini ni kitu gani ambacho amekitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kwamba Allah atajalia kuwa leo au kesho ndiyo mwisho wake hapa duniani, hicho kitu ambacho kakitanguliza, je, ni katika mambo ambayo yanamridhisha Allah au ni katika mambo ambayo yatakuwa yeye ni sababu ya kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala? Katika hadithi ambayo tulizungumzia ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa, likapita jeneza mbele yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatamka maneno mawili huku akilitazama lile jeneza kwa kusema mustarihun au mustarahun minhu. Huenda akawa huyu maiti ni mtu ambaye leo ni anakwenda kustarehe au ni ambaye vimestareheka vitu vyengine. Yani maiti leo anaondoka duniani anaelekea katika darul akhira, anakwenda kustarehe, au atakuwa yeye anaelekea katika darul akhira, lakini kuna vitu vimestarehe huko duniani. Lakini masahaba wakashangaa, vipi hii sentence, wakawa hawajaifahamu. Wakamuuliza, ya Rasulullah, mal mustarihu wa mal mustarahu minhu? Faqal, Mtume akamwambia, al-abdul mu'min, mja muumini wa kweli kabisa, yastarihu min nasabi dunya, muumini siku zote anapofariki anastarehe kutokana na matatizo na mashaka na mitihani na mabalaa ya dunia, anaelekea katika sehemu ambayo hakuna tabu wala hakuna hofu wala hakuna mabalaa. Kwa hiyo yastarihu min nasabi dunya wa adhaha, anastarehe maiti huyu mu'min, lakini na majanga yote ya dunia na maudhi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam tulipogusia wiki iliyopita, kati anafariki mtoto wake Fatima radhiallahu anha akamuona baba yake anapata tabu, anamuonea huruma, akamwambia hakuna tabu juu ya baba yako baada ya leo. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata matatizo, mitihani, ameudhiwa, amekejeliwa, ametolewa na watu wake, wamempiga mawe.
Kwa hiyo kufariki kwa Mtume ndipo ile mitihani ndiyo mwisho, anaingia katika starehe miongoni mwa starehe za peponi, ndipo zinapoanza peponi, katika kabri. Kwa sababu kabri ima itakuwa raudhu min riyadhil janna, ni bustani katika mabustani ya peponi, au itakuwa ni hufratu min hufari nirani, itakuwa ni shimo katika mashimo ya motoni. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na adhabu za kabri. Lakini Mtume akasema wal abdul fajir, na mja muovu ambaye hapa duniani ameishi katika maisha ambayo si ya Kiislamu, ameishi katika maisha ambayo hakumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyu yastarihu minhu alibadu, wanastarehe viumbe. Yani kuna watu hapa duniani wanapofariki, kuna watu wanasema alhamdulillah fulani kafariki, kwa yale ambayo alikuwa akiyafanya hapa duniani. Amekuwa ni sehemu ya kuudhi watu, kudhulumu watu, kuchukua haki za watu, amekuwa ni mwenye kuwaua watu pasi na haki. Kwa hiyo wanapofariki mtu huyu, kuna watu roho zao zinakuwa baridi. Lakini vile vile Mtume akasema wal biladu, na miji pia inastarehe. Kuna watu ni mzigo hapa duniani kwa yale ambayo wanayafanya, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia vitu vyote duniani vinamtumikia yeye Allah, vinamfanyia tasbih, vinamwabudu. Lakini mwanadamu ni kiumbe ambaye yupo tofauti na viumbe wengine. Sote tunaamini kwamba vinafanya tasbihi viumbe vyote, lakini Allah akasema na wachache katika binadamu wanaofanya tasbihi wakamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu kama huyu anapoondoka hapa duniani vinastareheka vitu vingi. Bali Mtume akasema wadawabu, vile vile wanyama. Tuliwahi kutoa mfano wiki iliyopita, tutazameni leo wanaouza samaki, wenye punda. Tizama punda yule anavyopigwa. Punda anakwenda lakini anaongezewa, mgongo wote haufai. Mtu anaona lile ni kama labda pira, haliumii, akilipiga ndio linaongezeka mwendo, lakini anaumia. Ni vile Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumjalia kwamba yeye anazungumza. Lau kama angelikuwa anazungumza angesema. Kwa hiyo kuna watu wanawaudhi mpaka wanyama. Kuna mtu aliingia motoni kwa sababu ya kumfungia paka, na kuna mtu aliingia peponi kwa sababu ya kumnywesha mbwa maji. Kana yakulu thara min al-atash, alikuwa anakula mchanga kutokana na kiu, akamnywesha maji. Kwa hiyo watu kama hawa wanapoishi katika maisha kama haya ya kudhulumu watu mpaka wanyama, bali Mtume akasema hata ashajar, miti pia. Kuna mtu anaweza akapita tu mti basi tu akaukata tu, haumzuii, haumdhuru, hauna kizuizi cha aina yote, anaukata tu. Kwa hiyo vile vile ni viumbe vile, lakini mwanadamu ameshapewa power, anafanya analolitaka. Kwa hiyo Mtume akasema ima atakuwa ni mwenye kustarehe au atakuwa ni mtu ambaye anafariki lakini vinastarehe vitu vingine. Kwa hiyo sisi katika haya maisha tunayoishi ya miaka 60, 50, 70, ni juu yetu kufanya mambo ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mtu aondoke katika hii dunia anaelekea kwa Allah ana qalbun salim, moyo uliosalimika. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja akawafundisha watu wake, akawapa njia za kufika kwa Allah, na Allah kateremsha aya kwa kufahamisha wa binadamu, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Basi tumemuongoza katika njia, tumempa kila aina ya mbinu za kuokoka hapa duniani, lakini ima atakuwa ni mwenye kushukuru neema za Allah au atakuwa ni mwenye kukufuru. Na atakayezishukuru neema za Allah hapa duniani, la shaka anasubiria rehma kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeyote atakaye kwenda kinyume, hakuna matatu akhira, ima moto au pepo. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Basi.
Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe moyo wa kufanya ibada, moyo wa kuipenda dini yake, moyo wa kujitolea, ajalie maisha yetu daima yote ni ya kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ilikuwa ni utangulizi na kumalizia hadithi ambayo tuliacha. Leo inshallah tutaingia katika hadithi nyingine ambayo inafungamana na maisha ya kijamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha anfaqa almuslim nafaqata ala ahlihi wa huwa yahtasibuha kanat lahu sadaqa. Muislamu yoyote ambaye atatoa nafaka akawapa watu ambao wanamzunguka, ahli yake, watoto wake, wazee wake. Hili ni wajibu kuwashughulikia watoto wake, ni wajibu kuwashughulikia wazee wake, ni wajibu kuwashughulikia arhamu wote. Lakini Mtume akajalia mtu huyu ikiwa anatoa lile lengo kwamba ni wajibu, lakini pale pale ni mwenye kutaka fadhila kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anamjalia kwamba alichokitoa ana ujira wa wajibu, kisha ana ujira wa sadaka, yani kinajaliwa alichokitoa ni sadaka. Kwa hiyo Mtume akajalia kwamba atakayetoa lakini Muislamu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubali matendo yote kwa waumini. Kwa hiyo asiyekuwa Muislamu atafanya yaliyokuwa mengi mazuri, lakini kwa Allah hana, kwa sababu hana kile kitambulisho ambacho ni Uislamu. Na huku kuwasaidia kuwapa ahli wake, watoto, wazee, kunahitaji nia. Innamal a'malu binniyat. Jambo lolote mwanadamu anapolifanya lazima atangulize nia, anafanya kwa ajili gani? Huenda mtu anafanya kwa kuwa aonekane, watu wake wasiwe katika hali mbaya, lakini anasahau kwamba kuna kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi hii tunajifunza umuhimu wa kuwatolea nafaka, kuwasaidia wale watu wa karibu. Wale watu wa karibu, ikiwa ni mke, ni mtoto, jamaa, isifike mahali mtu Allah amemruzuku kitu lakini ndugu zake, jamaa zake wote anawatupa, hawanufaiki na ile neema. Kwa hiyo awe yeye Allah amempa neema, lakini awe ni chanzo vile vile cha kuwasaidia wale watu wake wa karibu. Vile vile katika hadithi hii tunajifunza kwamba Muislamu lazima awe anafanya mambo mengine ya ziada akiacha yale ya wajibu. Na hapa swala zima la sadaka, mtu awe anatoa sana katika sadaka, lakini akiwa anawapa watu wake, akiwapa watu wasiokuwa watu wake ni tatawwu, anapata fadhila mara mbili. Anapata fadhila, maana yake watu wake ameshawapa, si mutasawilini wenye kuomba omba, lakini anawapa na wengine. Lakini kinachokatazwa kwa Muislamu kwamba mashallah nje anazitoa sadaka, lakini watu wake hali mbaya. Na hii katika jamii zetu zipo. Wale watu wa karibu hali ni mbaya, lakini wanafaidika watu ambao wako nje. Kwa sadaka inaanza nyumbani. Vile vile anatakiwa mtu atangulize lililokuwa aham na wajibu. Huenda mtu anapenda kutoa sadaka lakini ana madeni. Kwa hiyo sadaka unapata ujira, lakini kuna lililokuwa bora zaidi kutimiza haki za watu ambazo ni madeni. Katika Qur'ani kuna aya moja ambayo ni ndefu, Allah yani aya ameiweka ndefu, inazungumzia deni tu. Vile vile hata anapofariki mmoja wetu, mirathi haigaiwi kama hajatolewa madeni, bali ikiwa hamna wanaobeba ni ndugu zake deni. Kwa hiyo vile vile mtu asiwe ni mwenye kutaka mambo ya kheri nje, lakini yale ya wajibu anayakimbia, ana madeni. Pengine muda wa zaka umefika, si mwenye kutoa zaka, ni mwenye kutoa sadaka huko nje. Kwa hiyo anakimbia wajibu.
Ndio vile vile maulama wanasema haifai mtu kukimbia zaka. Anajua tarehe zinakaribia, anatafuta sababu ya kukimbia. Tarehe 28 au mwezi 28 Rajab ndio muda wangu kutoa zaka. Kwa hiyo anatafuta sababu ili aonekane kwamba hana kipindi kile na watu wao wapo. Kwa hiyo hawa wataingia katika wale ambao ni mani'u az-zaka, wenye kuzuia zaka. Katika Qur'ani kuna aya ambazo zimefungamana, wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala lakini mtoe na zaka. Kwa hiyo ikiwa mwanadamu ni mwenye kuswali vizuri lakini wajibu wa zaka hanao, huyu hana kitu. Au mtu mashallah Allah amemruzuku anaitoa zaka ipasavyo, lakini swala haitaki. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anakubali matendo mema kwa wacha Mungu tu. Sasa sijui kama mcha Mungu anaswali haswali. Vile vile kwa ambao wanafunga lakini wanafunga mchana mzima swala hawaitaki. Allahu akbar, Allahu akbar, wao ndio wa kwanza kwenye mkeka. Kwa hiyo kutoa nafaka, kuwasaidia watu kusije kukazuiliwa na mambo yaliyokuwa wajibu ikiwemo zaka, vile vile madeni. Lakini vile vile katika kuwasaidia watu wa karibu tunakatazwa adamul israf, mtu asifanye israfu wala ubadhirifu. Yani mtu anawapa watu wake wa karibu lakini kwa kupitukia, au anafanya fujo katika matumizi, badhirifu. Kwa hiyo israfu inakatazwa. Inna Allaha la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye kufanya israfu. Lakini kuna hadithi zimekuja zinaonyesha ubaya wa mtu kuzembea ikawa hawasaidii watu wake. Mtume anasema kafa bilmar'i ithman an yudayya man yaqut, inatosha kwa mtu kuwa anapata madhambi kwa kumpoteza yule ambaye anampa kut, chakula chake au matumizi. Anampoteza hivi hivi na uwezo wa kumsaidia anao, na anajua ndugu yangu fulani hali yake mbaya, na mimi Allah ameniruzuku. Kwa hiyo nikiwa simsaidii, badala ya kuwa namsaidia nipate thawabu, napata madhambi ya kumuona ndugu yangu anadhalilika, na mimi uwezo ninao kumsaidia. Ni sawasawa na mtu ambaye anamuona mtu anafanya munkar, maasiya, lakini kumwambia hawezi. Kwa hiyo ikiwa mtu hawezi kumwambia, basi isije ikawa wewe ni bora kuliko Hudhud. Hudhud alikwenda akamuona malkia wanaabudu yeye na watu wake jua, lakini ni kiumbe dhaifu, hakiwezi kufikisha. Akaja akamfahamisha Nabii Suleiman. Nabii Suleiman akafahamu yale aliyomwambia ndege ambaye dhaifu, mambo ambayo alikuwa hana habari nayo. Kwa hiyo ikiwa mtu hawezi kumfikishia mtu kwa munkar anaofanya au mambo anayofanya yako kinyume na dini, mtafute mtu ambaye anaweza kuendana naye akamfikishia. Kwa hiyo inatosha kwa mwanadamu kuwa ni mwenye kupata dhambi kwa kumpoteza, akamwacha ateseke, adhalilike mtu ambaye kwake yeye inafaa, ni wajibu kumsaidia. Lakini kuna dua zimekuja kuwapa baraka wale ambao wanatoa sana, lakini kuna dua zimekuja vile vile zinawaombea mabaya watu ambao wanabana haki za watu. Hii hadithi imekuja kuzungumzia watu wa karibu, kwa sababu mwanadamu yeye na watu wake ni jamii moja, haifai mtu kuipoteza. Watu wa nje, hiyo ni tatawu, una uwezo kuwasaidia sawa, lakini mtu wa karibu kabisa, wa karibu, ikiwa mtu uwezo wanao na hawasaidii, hiyo itakuwa ni dhambi. Katika dua zilizokuja Mtume anasema kwamba kila siku wanashuka malaika wawili. Malaika hawa mmoja anamuombea mazuri anayetoa, na mmoja anamuombea mabaya mtu ambaye anabana haki za watu. Allahumma a'ti Munfiqan khalafa, Mwenyezi Mungu mpe mwenye kutoa mbadala. Na siku zote anayetoa mtu hapotezi, bali anaweka. Katika siri za sadaka, unapoitoa Allah anakuwekea, unaweza ukaja ukapata baadhi ya riziki hujui zinatoka wapi, min ghairi hisab, inakuja. Na mtu ambaye amezoea kutoa sadaka mambo yake mengi yanakuwa mepesi, bali Mtume ametuambia yatibuni maradhi yenu kwa sadaka. Baadhi ya maradhi yameshindikana, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hebu jikurubishe kwa sadaka, uwe lakini na nia iliyokuwa safi. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kukemea swala zima la kuombaomba. Kwa hiyo ikiwa mtu wake wa karibu anaomba na yeye anajua, atambue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kukemea swala zima la mtu kuwa anaomba. Huenda mtu anaomba lakini kwa kuwa ana shida, lakini Allah amewasifia katika Qur'ani watu ambao hawaombi kwa kushikilia. Kuna watu wanaomba kwa kushikilia, kwa kung'ang'ania, lakini kuna watu Allah kawajalia wana dhiki na shida, lakini wameridhika na mioyo yao. Walastu abdhulu maa wajhi fama asda almaula liya kafani, siwezi mimi kutoa maji yangu ya karama nikajidhalilisha kwa watu ikawa ni mwenye kuomba, lakini kile alichonipa Allah ni mwenye kuridhia, kinanitosha. Mwanadamu hajakatazwa kuomba, lakini ifike stage mtu hana budi, lakini si mwenye kuombaomba. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anahitaji msaada, lakini kusema hawezi. La yasaluna nnasa ilhafa. Unawaona kama ni matajiri, lakini wameridhika nafsi zao. Lakini kuna watu wao ni hivi, omba omba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alyadul ulya khairun min alyadi sufla, mkono uliokuwa juu ni bora kuliko mkono uliokuwa chini. Maana yake anayetoa mkono unakuwa hivi, anayepokea unakuwa hivi. Kwa hiyo huu ni bora unaotoa kuliko huu unaopokea. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona sahaba mmoja ana tabia kama hii. Mtume akampa pesa ya kununua shoka na pesa ya kununua kamba, aende akakate kuni auze. Anamfundisha kwamba kutoa jasho lako ukafanya kazi ukapata riziki yako ya halali ni bora kuliko kuomba, kwa sababu mwenye kuomba daima anaondoshwa ile karama ya uso wake. Akishaonekana ashajulikana, fulani huyo, mpaka siku hizi kuna majina, anapiga virungu huyo huyo anakuja, ni mtihani. Kwa ni kuomba ni udhalili wa hali ya juu. Bali Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafikwa na hali nyumbani kwake hakuna chakula, lakini hakuwa ni mwenye kuomba. Lakini Mtume alikuwa ana uwezo kuomba Allah amiminie hizo khairati, amwali mbalimbali, lakini la, anawafundisha watu. Mtume wetu kafanya kazi. Lakini leo kuna baadhi ya vijana wenzetu kazi hawataki. Mtu kazi hataki, au mtu anachagua kazi, anataka kazi ya kukaa ofisini atie saini. Sasa wataka kazi hii na hujasoma. Nabii Daud alayhi salam kana yaakulu min amali yadihi, alikuwa akila kwa kazi ya mkono wake. Allah alimlainishia chuma, alikuwa akitengeneza nguo za vita kwa chuma. Alikuwa si ni nabii kisha ni mfalme, lakini alikuwa ni mwenye kufanya kazi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kachunga mbuzi, mtume wetu kafanya biashara. Kwa hiyo mtu kufika mahali kufanya biashara si udhalilifu, bali mtu anaona nikiwa na kibiashara fulani ni kama aibu fulani. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjia sahaba mmoja anamsalimia, lakini hata kunyosha mkono anaona tabu, mkono wake ni khashin, mgumu kwa kazi anazozifanya. Akaona haya kumpa mkono, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamjua yule mtu, lakini akauchukua mkono akasema mkono huu anaupenda Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake. Umefanya kazi, umepata athari kwa kuwa watoto wako waende wakale, Allah anakulipa kwa hii kazi. Vipi mtu ambaye anafanya kazi za haramu na anatoka masuguru, hana thawabu mtu huyo. Lakini mtu ambaye anajipinda ili watoto wake wale, Allah humbariki ile riziki. Katika vitu vinavyoonyesha riziki ya halali na baraka, kuna watu Allah kawajalia shughuli zao ni kusukuma tu ile mikokoteni. Wewe unaweza ukamwona anazunguka, lakini ameshajenga tayari, ana watoto anasomesha, haombi. Na riziki inayotoka na jasho lako mwenyewe daima inakuwa na baraka. Tizama ambao wanaoiba, majambazi mbalimbali, wanakamata milioni 100, 200, lakini baada ya mwezi, wiki, hazipo tena zote. Lakini mtu anapokea elfu yake 10, Allah anaibariki pesa ile, bali mtu yule anakopwa na watu wao wapo. Anapokea mshahara wake mdogo, anamjia mtu ambaye ana mshahara mkubwa, anamkopa. Yote inakuja qanaa, mtu kukinai. Kwa hiyo Mtume anasema alyadul ulya, mkono uliokuwa juu ambao unatoa, khairu ni bora, min alyadi sufla, kuliko ule mkono ambao unapokea kila siku. Na kuna watu daima na wao hawana, daima na wao hawana. Lini utakuwa nacho hicho ulichokuwa nacho? Na wewe pia msaidie mwenzio, Allah atakubariki. Kuwa na nia khalis kwamba hichi nakitoa Allah ni bariki, Allah atakuletea katika njia ambazo huwezi kuzifikiria. Fulani kakuletea kitu, yani hufikiri kama fulani atakuja siku ataletea kitu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemleta. Ndugu Waislam, hii ni hadithi yetu ya kwanza ambayo inaonyesha umuhimu wa Muislamu kuwasaidia watu wake wa karibu, watoto wake, wake zake, wazee na ndugu zake arhamu wote. Kwa hiyo mtu huyu anapata ujira wa kwanza kwamba ametekeleza wajibu wake. Pili, anapata ujira wa sadaka wa kile alichokitoa. Lakini inakuja swala zima la innamal a'malu binniyati, matendo huzingatiwa nia. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya kwanza. Hadithi yetu ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha kariha lakum thalatha, kwamba Allah amechukia kutoka kwenu nyinyi vitu vitatu. Jambo la kwanza, qila waqala. Yani qila waqala, fulani kasema, fulani anasema, fulani kasema na mimi nasema, nimemsikia fulani. Yani wanatamka maneno ambayo hayaendani na tabia ya Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho, faliyakul khairan, aseme aliyokuwa ya khair, au liyasmut, au anyamaze. Na wacha Mungu wanajulikana kwa ukimya wa hali ya juu, hazungumzi kitu isipokuwa kwa hisabu, kwa sababu ulimi umefananishwa ni kama panga. Panga unapompiga mtu vile vidonda vitakauka, kovu litapotea, lakini unapomjeruhi mtu na ulimi, ukamkashifu, ukamvunjia heshima yake, likitoka halirudi tena. Ukamtukana mtu, ukamvunjia heshima yake, ile ishatoka, haiwezi kurudi tena. Lakini mtu akipigwa panga, panga ile itakaa kovu, mwisho itafanyaje? Itapotea. Kwa hiyo masala ya qila na qala, mtu anakaa katika majalis mbalimbali, vikao mbalimbali, maskani, umemsikia fulani, fulani alikuwepo jana, fulani alisema, yani maneno mwisho wa siku hayana maana, muda unakwenda. Kwa swala hili Allah analichukia watu kuzungumza maneno ambayo si ya msingi. Vile vile amechukia kathratu suali, mtu kuuliza sana. Katika kuuliza kuna maswali ya aina mbili. Kuna swali mtu anauliza apate faida, lakini kuna maswali ya challenge, mtu anakuuliza lakini yeye anajua jibu lake, anakuangalia utakuwepo wapi.
Katika mifano ambayo nilishuhudia, aliwahi kuja wa 12 akawa anatoa darasa toka Oman, na alikuwa anaita kabla kama takriban miaka 7 nyuma, aliyekuwa akifanya tarjama Sheikh Ahmed. Katika waliohudhuria pale ni katika watu ambao wanajua huu msikiti ni wa kiibadhi, hawa wanaamini haya. Kwa hiyo alikuja kama kumfanyia challenge yule mgeni. Katika ulipofika muda wa maswali akauliza shekhe, kuna hadithi moja inasema kuna makundi 72 yatapotea yote isipokuwa kundi hili moja. Ili kundi hili liko wapi? Sasa ikiwa huna ule uwezo wa kufikiria haraka haraka, utajibu ndo ile rusha twende. Sheikh Ahmed akacheka kwanza, kisha akamtafsiria shekhe fulani, anauliza 1 2 3. Sasa shekhe naye ni mtu ambaye anafahamu nimekuja katika jamii pengine si jamii ambayo nimeizoea. Shekhe akamwambia hii hadithi kama imesihi, Sheikh Saidi Mabruk Kanubi ni alimu wa kibadhi maarufu, anasema ikiwa hadithi hii imesihi, kundi lililookoka linajulikana, inna lilmuttaqina mafaza, atakayemcha Mwenyezi Mungu afanyaje? Mtu huyo awe Shia, awe nani, awe nani, awe maadamu amefuata ile misingi, qala Allahu qala Rasul, anajua hududi hapa nifanye sifanye, mtu huyo ataingia. Lakini kinyume chake, atakayefanya maasi, waman yaasi llaha wa rasula fa inna lahu nara jahannam, atakaye muasi Allah, hakutajwa mtu hapa, mtu fulani, dhehebu fulani, wasfu fulani, lakini Allah akasema amemtajia kwamba huyu atakuwa ni katika watu ambao wataingia motoni hawatoki, fa inna lahu nara jahannama khalidan fiha. Sasa yule bwana akabidi anyamaze, kwa sababu amempata mtu ambaye anajua. Kwa hiyo Mtume anatukataza kwamba Allah anachukia maswali. Kwa hiyo kuna maswali ambayo mtu anakutega anajua, na kuna maswali mtu anataka kujua maskini, na kuna maswali mtu anakutega ili ushindwe tu, akuonyeshe udhaifu wako uko wapi. Wazungumzaji wengi si kama watu wana ilmu, bali maulama wanafika mahali wanasema Allah wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua, sina elimu nalo. Na si ajabu mtu kusema sijui, sina elimu nalo, kuliko unaloulizwa twende, unaloulizwa twende. Bali katika mambo ambayo yanatokea hivi vibaraza vya kahawa, zinatoka fatwa nzuri nzuri, mpya mpya, moto moto. Fulani kamwacha mtu talaka tatu, kwani alikuwa na hasira? Alikuwa nayo kidogo, bado hiyo sio ya hasira haimo. Imefika mahali leo katika vibaraza hivi mtu hajui kitu. Niliwahi kusema hapa, mtu anamwacha mke wake talaka moja, amempeleka kwao, na kumpeleka kwao pia ni ujinga. Bali Allah amesema wakae katika hayo majumba mnokao nyinyi, msiwatoe, wala tukhrijuhunna min buyutihinna. Mtu anamwacha moja kwenu, haya anataka amrejee, anafanya nini? Anaomba radhi, nisamehe, sirudi tena. We una fursa, hakuna nisamehe. Baba yake yupo, nishakurejea, ni mke wangu, safari. Mtu anaomba radhi, muda unakwenda, eda inaisha. Na hiyo lishatokea, kaomba radhi mtu mpaka eda imeisha, hakupata mtu wa kumzindua kwamba wewe ukisema tayari. Kwa hiyo haya katika vibaraza huko nayo yamo. Bali mwingine anakwenda katika vibaraza vyetu hivi, anasengenywa mtu mwanzo mwisho. Watu wakisema tutamwambia ukweli. Sasa unamwambia ukweli, unaweza kumfuata mwenyewe? Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an imeleta aya, ya ayyuhalladhina amanu la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, kwamba wanaelekezwa waumini wasiwasengenye wenzao baadhi yenu kwa baadhi yenu. Wakafananishwa ambao wanawasengenya ni sawa, wanasengenya wenzao ni sawa sana mtu ambaye anakula nyama ya ndugu yake mbichi. Haya maradhi katika jamii yetu yamejaa tele. Mtu toka asubuhi anamchambua mtu, Bali wengine huchambua wenzao misikitini, ndani ya nyumba ya Allah watu hawajasalimika. Njia nyepesi tu, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona munkar auondoshe kwa mkono wake. Bali zikaja choice nyingine, hawezi kwa ulimi, hawezi basi achukie, na huko kuchukia pia ni adhafu iman. Lakini mtu anamchambua mwenzake huku, kisha anasema namwambia ukweli. Lakini vile vile katika mambo mengine katika jambo la mwisho ambalo Allah analichukia, idha'atul mal, mtu kupoteza mali. Kupoteza mali kupo katika yani aina nyingi sana. Kuitumia mali ambayo amekupa Allah na ulikuwa hunayo ukaitumia katika mambo yaliyoharamishwa, huku ni kuipoteza mali. Watu wengi mali nyingi wanazitoa katika mambo ambayo yameharamishwa. Jambo la kwanza, mpira. Tuseme mambo ambayo yanatuhusu sisi. Wengine wanabeti, anaweka timu fulani kishinda inawekwa pesa pale, wengine wanaweka nyumba zao, poteza mali. Haya, katika njia za kupoteza pesa pia kununua mirungi, na haya ni maradhi ambayo tunayo. Ananunua kilo kilo mbili, sijui ni kiasi gani, mimi sijui, lakini angalia pesa anayoitoa, anaipoteza, anaiunguza pesa katika mambo ya haramu. Haya, anayenunua sigara, tuchukule mtu kwa siku anavuta sigara 5, ndani ya mwezi, ndani ya mwaka ana bajeti nzima ya sigara. Anaitumia mali yake katika mambo yaliyoharamishwa. Bali katika mambo ambayo ni pia ni ya haramu, kuwalisha ahli yako nyumbani kwa chakula cha haramu. Leo katika shughuli yetu tunazozifanya ni shughuli ambazo ni ngumu na zina mitihani ndani yake. Shughuli tunazozifanya zina udanganyifu, zina utapeli. Riziki ile ile unaenda kuilisha familia, unasomeshea mtoto, kuna baraka kweli hapo? Bali masahaba wa kike walikuwa wakiwahusia wanaume zao wasiwaletee riziki za haramu. Kwa sababu gani? Nyama yoyote ambayo itakuwa itaota kwa chumo la haramu ni halali kwa moto, nyama yoyote. Kwa hiyo wanawaambia sisi tuna uwezo wa kuvumilia njaa, lakini hatuna uwezo wa kuvumilia moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu anafika mahali anadanganya ili apate tu, na katika njia za kudanganya ziko nyingi. Leo katika maduka mtu kanunua kipolo cha unga shilingi 80,000 mathalan, anasema nimenunua ghali 100,000, ghali sana, tupate faida. Kumbe anapata faida maradufu. Kashasema uongo tayari, lakini bila kujua, au anajua kwamba huu ni uongo, lakini ndio maisha, inshallah tutatubu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Lakini vile vile katika hii hadithi kuna mambo mengi ya kujifunza. Jambo la kwanza katika masuala mazima ya qila na kala, fulani kasema na mimi nasema, nimemsikia, nimemsikia, ni juu ya kila mwanadamu Muislamu kufikiria yale yote ambayo anayatamka. Kabla hujalitamka neno, lifikirie hili neno, je, litakuwa na maslahi kwa watu au litakuwa na madhara, au nitakuwa siwasingizie watu? Leo wanasingiziwa mashehe, shekhe fulani kasema, maskini hakusema, hakusema kabisa. Mimi mwenyewe nisingiziwa na mtu huko, subhana, nikaja nikamwambia wewe shekhe ndio umesema, ndio ikapita hiyo, nimesema mimi, maskini sikusema, shasingiziwa, lakini jambo limepita. Funika kombe mwanaharamu apite. Jambo la kwanza ni juu ya kila Muislamu ni kufikiria aya ninayotamka. Tutambue Allah ameweka raqibun wa atid, wanaandika yote yanayotamkwa na huyu kiumbe. Bali siku ya kiyama mwanadamu atakwenda kujuta kuona kwamba hata hili pia Saghiran wala, yani hakuna kubwa wala dogo ila utalikuta. Na maadamu hatamki ma yalfidhu min qawlin, hatamki tamko lolote, lakini kuna raqibu na atid. Hizi ni katika imani, mambo ya ghaibu wewe huwaoni. Ushaambiwa na malaika wawili, amini hivyo hivyo, yale unayotamka yawe sahihi. Huenda ukayatamka maneno ukawadhuru watu, ukawajeruhi. Lakini pia katika kuna sintofahamu ambayo tunaifanya wengi. Mtu anadhani kutamka ni ulimi, lakini simu pia zinatamka. Message unayoiandika ukawatumia watu, tazama message ile, je, inamnufaisha yule ambaye namtumia au anairidhia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Leo ni message ngapi zimetumwa zimefarakanisha watu? Bali katika mambo ambayo yametokea, mtu amemwacha mkeo kwenye message. Mwanamke baada ya kuona message kachukua laini kang'ata katupa, asije akatuma ya kurejea. Sasa mume akasema nimemrejea, nilimtumia message mimi. Lakini mwanamke baada ya kuingia talaka kaing'ata laini katupa. Tizama message tu. Bali hizi message hizi zinagombanisha watu. Kuna watu hawana amani hata na ahali zao. Message ikiingia atakaiangalie nani katuma. Wakati mwingine za Tigo Pesa, za Tigo Pesa hizo, lakini mtu atakakague nani katuma. Watu wameachana kwa sababu ya simu. Kaona tu message imetumwa, pengine mtu kakosea namba. Na wangapi wanakosea? Wangapi wanatumia message, tuma kwenye namba hiyo. Message wengi tushaiona, tuma kwenye namba hiyo. Yule mganga aliyekutibu sijui mara ya kwanza amekuja na vitu, yani message inaingia hata mtu humjui. Sasa wewe unakuja ahli yako unakuta message yule mganga, kwa hiyo wewe unaenda kwa mganga kwenu. Maskini. Dhana. Katika dhana mbaya kuna visa vimetokea vile vile. Kuna bwana mmoja alikwenda kuposa. Posa ishapita, anasubiria akdi itimie. Katika tembea tembea akamkuta yule binti aliyemposa kasimama na kijana njiani. Pale pale akaenda kwa hali yake, mtoto wenu mshenzi, hana adabu, simtaki tena, nataka nirudisheni hela yangu. Hata baadaye nakuja kufikiria kumbe yule ni mjomba wake. Na siku hizi mtu na mjomba wake wako sawa sawa, mtu na mjomba wake wana miaka sawa sawa. Anakuja shika kichwa, maskini, kumbe ni mjomba, basi nisameheni baba, nenda. Ushatudhania, ushamkashifu mtoto wetu. Jambo la kwanza tunafundishwa kwa tutabayan, idha jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, atakapokujieni fasiki, mtu yoyote ambaye haeleweki na habari yoyote usiichukue. Jambo la kwanza thibitisha ni ya kweli, fulani kasema. Kwa hiyo ni mwanadamu, ni jukumu lake, maadamu yuko duniani anatarajia radhi za Allah, anachokitamka akipime kabla hajakituma kwa watu au hajakitoa, kwa sababu ima itakuwa ni thawabu kwake yeye kueneza mambo ya kheri au ni dhambi. Leo mtu katumiwa klipu, anachofanya yeye anasendi tu kwa watu 120. Wakati mwingine hata hajui inazungumzia nini, yeye kaifungua tu, imefunguka tayari, hajui hata anazungumzia nini, katumiwa naye katuma. Kuna message zinatumwa pia vile vile, mtu anakwambia watumie watu 100, na usipowatumia sijui watumia utapata hili na hili na hili, na ukiwatumia watumia utapata hili na hili na hili. Nani kasema? Na mtu naye kwa sababu kaambiwa usipoituma message hii, mtu fulani amemuota Mtume Maka akasema hivi na hivi, na akasema asiyeituma message hii atapatwa na mabalaa, lakini akiituma atapatwa na 1 2 3 4. Maskini ya Mungu anatuma na yeye hajui. Fata bayanu, fata thabatu, mtu awe anachunga, anafikiria hichi kilichotumwa ni nani. Wakati mwingine mengine yaache kama yalivyo. Vile vile katika hadithi hii tunajifunza katika qila waqala, ni mtu kuto kuzungumza juu ya kila anachokisikia, Bali zimekuja baadhi ya athari inatosha mtu kuwa muongo kuhadithia kile anachokisikia. Na leo zipo, mtu kasikia kwenye mitandao habari za siasa anampa mwenzake, kumbe si ya kweli. Zinaendea habari za ajabu ajabu, wanakashifiwa watu. Juzi maskini kuna mzee watu katolewa kwenye mtandao, anaonekana amesingiziwa kesi ya ubakaji ustadhi. Kama ustadhi wa mitihani, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ustadhi kasingiziwa kakaa rumande miaka, maskini, inakuja kuthibitika si walikuwa kasingiziwa bahati mbaya. Maskini mzee, mtu mzima. Sasa wakati mwingine mpaka una hofu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo mtu anasikia kila analolisikia analihadithia. Amekaa baraza hii kasikia kuna moja mbili tatu, kashaihamisha kwake. Na vile vile katika njia ambazo wanatufundisha watu wenye elimu zao, ukitaka kujua kama habari si sahihi, mwambie pale, yani sentence yako moja, amwambie yule, amwambie, halafu muulize yule kule, atakupa maneno ambayo tofauti kabisa. Umemwambia kesho saa 4 kutakuwa na shughuli msikiti wa Tauba, waambie watu. Ikifika pale utakujaambiwa saa 4:30, au utakujaambiwa patakuwa na lunch kabisa. Yote kuonyesha kwamba yale tunayosikia wakati mwingine hayafiki kwa walengwa vile inavyotakiwa. Kwa hiyo katika kila wakala ni mtu kutozungumza kwa kila anachokisikia. Vile vile katika mambo yaliyokuwa mabaya vile vile ni mtu kunakili kauli za watu wenye elimu akawasingizia watu. Yaani anamsingizia mtu mwenye elimu fulani kasema shekhe fulani, na wala hakusema. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu fi nar, atakaye nisingizia mimi kwa makusudi na sija kisema, unasema qala Rasulullah na Mtume hakusema, mtu huyu ajiandalie makazi yake wapi? Motoni. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kama Mtume hatamki kwa matashi yake isipokuwa ni wahyi. Kwa hiyo mtu anasema Mtume kasema na wala hakusema. Kwa hiyo kuwasingizia wanawachuoni pia ni katika mambo ambayo yanaleta athari iliyokuwa mbaya na mtu kujiingizia rasidi ya madhambi. Vile vile katika masala ya kuzungumza qila waqala, ni juu ya kila Muislamu anapotaka kumfikishia mtu habari, pengine ameambiwa amfikishie fulani, ni siri, haifiche kuwa ni siri. Wangapi leo mtu anakupa siri maskini, anaenda kuianika kwenye baraza ya kahawa kama alivyoambiwa. Siri imefananishwa ni kama kigae, chupa ya kigae, ukiangusha huwezi kuikusanya ikawa vile vile, au maji yakishamwagika hayazoleki tena. Mtu kakuamini fulani na jambo langu, unakwenda kumtangazia. Au mtu amemsaidia mtu, alafu mtu yule anakwenda kumkashifu mbele ya watu, fulani imemsaidia, usimuone vile anavyotembea, ni fadhila zangu zile. Ushaharibu ujira uliopata na dhambi juu. Unapomsaidia mtu mstiri, amekufuata mtu wewe kama wewe amekuheshimu, na wewe mstiri, mstiri. Mwenye kumsitiri ndugu yake Allah atamsitiri siku ya Kiyama. Lakini watu stiriani, mabaraza yakawa wanazungumzwa watu maskini, yanaanikwa yote. Yote haya ni qila wa qala. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya tunayozungumza yawe yanaendana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yetu ya mwisho na ya kumalizia ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema, ala ukhbirukum bima yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat isbaghu al-wudu'i 'ala al-makarih wa kathratu al-khuta ila al-masajid wa intidharu as-salati ba'da as-salah fadhalikum ar-ribat. Ar-ribat qalaha thalatha.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, je, nisikupeni habari juu ya mambo ambayo mkiyafanya mtapata daraja nyingi? Mtume akamwambia jambo la kwanza, isbaghul wudhu'i ala almakari, ni mtu kutia udhu uliokamilika uliotimia, lakini katika nyakati ambazo zina kera. Mathalan, katika sunna ni mtu kulala na udhu, na wengi tunaghafilika, hatulali na udhu. Shetani anatuchezea, hatutii udhu. Pengine mtu ni kawaida yake kulala na udhu, baridi ni kali, mvua ile ndio makare kutia udhu pale. Kwa unapotia udhu imtithala li awamir rasul sallallahu alaihi wasallam, unapata darajati. Kwa hiyo kutia udhu katika nyakati zile, nyakati za baridi, yani ni dhiki, lakini unatia kwa sababu hii ni amri. Vile vile katika kutia udhu katika mambo ambayo yana hayapendezei mtu, nafsi yake haipendezei, na akitaka kuijaribu nafsi yake hajaizoesha, ni mtu kusoma Qur'ani hana udhu. Anasoma Qur'ani, amekuja msikitini au nyumbani hana udhu, lakini nafsi inakwambia mimi niko salama, sina hadathi kubwa, ni hii tu. Bali wengine anaweza pale pale akatokwa na vitu pale alipokaa, lakini akaendelea na Qur'an. Hii kawaida, hii sio. Kwa hiyo kutia udhu pale ni jambo ambalo linafanyaje, linakera kinafsi. Kwa hiyo Mtume anasema atakayepata daraja mtu wa kwanza ni mtu ambaye anatia udhu, lakini katika nyakati ambazo zinakera kinafsi. La pili, Mtume anasema wa kathratul khutwa ila almasajid, kukithirisha hatua kwenda msikitini. Kila hatua unayoipiga kwenda msikitini nini? Ni thawabu. Lakini kila hatua unayoipiga kwenda katika haramu ni dhambi. Kwa hiyo Mtume anatuambia kukithirisha hatua. Pengine mtu anakaa nyumba za karibu hapa, lakini ana pikipiki, ana gari, anakuja na gari. Lakini kama mtu ni mtu mzima, hayo mengine, mtu mzima iko vizuri, mtu mzima ni mgonjwa, hawezi kutembea kwa miguu, pengine ana ugonjwa. Lakini tunazungumzia mtu ambaye ni sahihul jismi, ana mwili uliokuwa salama, ana nguvu na anakaa karibu na msikiti, anakosa fadhila, anakuja na gari. Si vibaya kuja mtu na gari, lakini anakosa ujira. Kwa hiyo kutembea kuelekea msikitini, kukithirisha hatua, ni mtu kuongezewa daraja. Katika kisa ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi ya Abdullah bin Ummi al-Maktum, alikuwa ni kipofu. Alikwenda kamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam udhuru kwamba yeye asihudhurie msikitini, ni kipofu na njia anayoitumia ni mbali kidogo na msikiti. Mtume hakumwambia kwa sababu wewe ni kipofu, inshallah swali nyumbani. Alimwambia hal tasma'u nida, je, unausikia yani adhana anapoita mlinganiaji unausikia? Akasema naam. Mtume akamwambia faajib, basi itikia, maana yake njoo msikitini. Ndipo katika msikiti wa Mtume waadhini alikuwa ni Bilal na Abdullah bin Ummi al-Maktum. Baadhi ya riwaya zinasema kwamba alifungiwa kamba mpaka msikitini ili afuatishe. Hii ni kutaka nini? Ujira. Ana udhuru, lakini alichomwambia Mtume ni bora zaidi. Mtume ndo anajua yaliyokuwa kheri na watu. Kwa hiyo akawa ni mwenye kukithirisha kwenda msikitini kwa hatua. Kwa hiyo na sisi vile vile ambao tunakaa karibu na misikiti, hizi fadhila zisitupite. Ni mtu kutembea kwa hatua, lakini pale pale ahudhurishe. Innamal a'malu binniyati. Sije kwa mtu atembea kwa sababu umechoka tu, au atembea msikiti upo karibu, hamna. Kila unachokifanya kifungamanishe na Allah subhanahu wa ta'ala, chochote kile. Innamal a'malu binniyati. Vile vile la mwisho Mtume anasema wantidharu salati ba'da salah, kusubiri swala baada ya swala. Umeswali magharibi, huna shughuli ya kufanya nyumbani, huna tatizo lolote, huna udhuru wa aina yoyote, kaa msikitini, pata fadhila, subiria adhana ya swala ya Isha.
Bali kukaa kwako msikitini utasalimika na mengi, utasalimika na vibaraza visokuwa na maana, utasalimika na mabaraza ya mipira ya kahawa wanaosengenywa watu wakasema uongo. Umekaa msikitini, umeushika msahafu, unafanya tasbihi mbalimbali, unasubiria swala. Au wengine mashallah, Allah awazidishie na sisi pia atupe pia nguvu hiyo. Akisha swala alfajiri hatoki mpaka jua lichomoze, aswali rakaa mbili za shuruki ndipo atoke. Lakini sisi leo Allah hakutujalia neema hii, tumuombe Allah tujalie angalau baada ya swala tusilale. Tunashindwa na wanyama muda ule wanaamka, lakini sisi neema hii tunaikosa. Kwa hiyo mwenye kusubiria swala baada ya swala, adhuhuri na laasiri, ukiangalia wengi tuna mashughuli, lakini kama huna shughuli, Allah akakujalia mambo mazuri, kaa msikitini, pata fadhila. Alasiri mpaka magharibi, muda huu ni katika muda ambao watu wengi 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 tunaupoteza. Kwa hiyo kila thani ya sekunde anayoipoteza mwanadamu katika mambo ambayo hayamridhishi Allah atakwenda kuulizwa. Thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, siku hiyo mtakwenda kuulizwa juu ya neema. Asikae mtu akafikiria neema ni amwali, mali tu. Wakati ni neema. Kuna watu leo wanatamani waje katika durusi wakae kama hivi, lakini hawapati, wamezongwa na mambo. Kuna mtu anatamani angalau kwa siku ashike msahafu, angalau asome safha moja, lakini hapati. Mwezi mzima, wiki, ni mtu yani pirika na dunia tu. Tunaihangaikia dunia, alafu wanakuja kufaidika wengine. Sisi tunaelekea akhira hali ya kuwa hatuna lolote ambalo tumelifanya. Kwa hiyo mwanadamu asiwe duniani ni mwenye kupata tabu, shida, lakini akhira ni tabu na shida zaidi. Ni bora hapa duniani upate dhiki na shida kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uende ukapate rehma za Allah. Au Allah akakupa starehe za dunia, zikawa starehe zile zinakukurubisha kwa Allah, ni vizuri zaidi, kwa sababu siku ya Kiyama Allah atakupa ujira uliokuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku neema ya kukaa misikitini. Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku neema ya kuutumia muda wetu katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Inshallah leo tutaishia hapa. Mwisho kabisa napenda kuwakumbushia ndugu zangu Waislamu, leo alhamdulillah tumepata wageni wetu wengi. Kwa hiyo inshallah siku za mbele tuweni kama hivi inshallah. Na vile vile adalu ala khairin kafailihi, mwenye kujulisha khairi ni sasa amefanya. Leo umetoka hapa ukampa habari mwenzako, ukaja na watu wawili, kuwepo kwao msikitini thawabu mpaka watu wale labda wakate sadaqatul jariya. Umempa habari mwenzako, twende msikitini, darasa Alhamis na Jumamosi hazina tabu. Umekaa umetulia, unasikiza qala Allahu qala Rasul, huna dhambi utakalolichuma hapa. Vile vile msikitini kwetu kule tuna Jumatano na Jumapili. Kwa hiyo tuwe tunajumuika kwa wingi, tunakaa katika hizi majalis mbalimbali ili angalau tufaidike, yasije katokea mambo mwisho wa siku tunauliza lau kama tungelikuwa ni watu wenye kuhudhuria durusi. Una neema ya kufahamu baadhi ya mambo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma inna nastaghfiruka istighfara فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك استغفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. اللهم ربنا طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.